Simba netaya ekomoreka, aye Simba ne mamba.
Haya, tuketi, tuketi chini, tuketi. There are nurses hapo pale, watu wazuri sana. God is good and all the time. Mko na furaha kweli? No, leo nimeamua nije nionane na wafanyakazi wangu ambao ni madaktari, ambao ni nurses, clinicians, doctors and all other cadres. Pia nikuje nionane na wagonjwa ambao who are my primary supporters. Nataka niseme kwamba kwa wagonjwa poleni sana, kwa wale ambao mmepona na mnarudi nyumbani, na watakia kila la heri kwamba Mungu awafariji mnapokwenda nyumbani kukaa na familia zenu. Pili, nataka nishukuru viongozi ambao tuko pamoja na wao hapa, my deputy, the DS, union officials ambao wako hapa, contractors wako hapa, my team naona my QSs wako hapa, architecture yuko hapa, biomedical yuko hapa, watu wengi. Nataka niwashukuru sana. Lakini kabla sijaanza, nataka niseme kwamba unajua Kiswahili kinasema kwamba asidi hana sababu. Hata ukimuuliza sababu alilofanyia lile baya hawezi kwambia. Maasidi kawaida ni watu wako na roho chafu. Ni kama wachawi, ukimpata hana sababu ya kurukaruka. Ni moyo tu umevimba, na wao lazima wakuwepo katika society. Without them is not a complete society. We must have them for us to have a complete society. Lakini mbinguni hakuna nafasi yao huko. Kwao ni yule mwenye nia mbaya ambayo ni shetani, wanakuwa kule. Mimi leo niko na furaha sana kwamba kwa miaka 3 sasa na nusu niko gavana wenu. Nashukuru Mungu, mahali nilipata Kisii, hata nikiondoka nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. Asinanyo walitegusi, especially this facility. This was a market, a normal market. Mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari amesema, Daktari Matiko. Acha Daktari Matiko kuja daktari. Daktari Matiko huyu nilipokuja, wacha sasa niwaambie, huyu muungwana nilitaka akuwe CEO wa hapa. Lakini ile disorganization ilikuwa hapa, akasema tafadhali governor, wacha mimi nitibu. Daktari, si nilikuwa nataka ukuwe CEO. Ukaniambia hapana. Kando na huyu Daktari Bahati kuja. Huyu daktari, na nitasema juu yake, hata huyu nikamwambia daktari, nataka nikufanye uwe CEO. Akaniambia hapana, ile disorganization iko kwa hiyo hospitali, tafadhali pea mtu mwingine. Yeye akaniambia tafadhali nikubalie, mimi niko na specialist yangu, wacha nipambane naye. Daktari, nashukuru kwa sababu hamkufa moyo, hamkuondoka. Mmefanya hospitali leo. I dare even KNH, it can compete with us now. Other than kwamba the personnel ambao wanaweka ndani, lazima najua kwamba karibuni watasema kwamba tuwapee ikuwe level 6. Madaktari nashukuru, na wale ambao wamehusika. Kuna mama hapa na yule chief nurse yuko wapi? No, I must recognize the chief nurse. Alafu na yule mwingine huyu huyu wa miwani kuja. Najua kuna watu ambao wamejitolea. These people. Watu wangwana, niko na timu kubwa imekuwa hapa. Na nataka niwashukuru kwa dhati. Mbarikiwe na tuendelee kufanya kazi vile ilivyo. Asanteni keti. Daktari Marita najua kwamba amepata msiba, ndio sababu hayuko na sisi. Dada yake alikufa.
Ndiposa yuko na sisi hapa. Nataka niseme hivi, madaktari wote, kongole kwenu kwa kazi nzuri. Nimetembea katika hospitali kutoka ICU, HDU, Dr. Matiko ndio walianza, ananiambia walianza na vitanda 3. Sasa ICU is in full operation. Nimeenda pale nimepata wagonjwa wanatibiwa, mwingine amekaa siku 14 ametolewa. I want to thank you guys kwa kazi nzuri, na nitasema baadaye especially kwa madaktari, kwa wagonjwa wetu. Leo nimeamua kwamba kwa sababu tuko katika Easter holidays, niwaachilie wagonjwa karibu 100 mwende nyumbani. Na kule kuwaachilia nimesema sio kuwaachilia tu, niwapee kitu kidogo mwende mkule, mkule na sisi lunch. Pia vile vile hiyo duvet uende, yule ako na bwana, funika bwana yako, mwambie wewe, hii nilienda nilikuwa mgonjwa lakini Simba amenifunika, nimekuja nyumbani. Wale wako na bibi, funika yeye. Wale hawana, jifunike we mwenyewe. Kwa hivyo kila mtu, sio nyinyi peke yenu, hata wale wagonjwa wako hospitalini wote nimesema wapewe duvet na hiyo paketi ya chakula kwa hii sikukuu ya Easter, tukikumbuka kuzaliwa kwake, ama ni Pasaka, si ndio? Ni Pasaka. Kwa hivyo natakia nyinyi kila laheri mtakapoenda nyumbani. Muendelee, wale hawajashika kura, shika, kuwa na kadi, shika kadi. Ndiposa jana nilisema kwamba raundi hii wacha ile 270 something thousand, raundi hii lazima nitafika 350,000. Ama namna gani? Hata yule hata kama roho yako ni chafu, utanichukia kwa nini? Niambie tu mimi, utanichukia kwa nini? Nilikuja hapa nikapata madaktari wote, they had not been promoted. I made sure, because that's the largest department, I promoted them other than wachache. Unajua Dr. nani Bwanchete, no Bwanchete, si agree. Bwanchete yeye si kupromote yeye, alikuwa mjeuri kidogo. Lakini nimemwambia kwa sababu amekuwa mtu mzuri. Daktari, nataka nikwambie hakuna haja, hakuna sababu wewe ukiamua hata kesho fanya maandamano, lakini lazima ukuwe na sababu ya maandamano. Ama namna gani? Huwezi tu kufanya maandamano bure. Unakumbuka watu ambao walienda maandamano 50, tukapembeleza wao warudi, ni marafiki zangu, wakakataa. Koti iliwapeleka nyumbani. Kwa hivyo wakati mwingine lazima tuwe tunakuwa wenye subira. Nataka niwashukuru kwa sababu hawa wangwana wameshirikiana na sisi sana, the union. Na sisi tutahakikisha kwamba wale ambao hawajapata promotion yao ni wachache, karibu 10 na kitu out of 1800. Mshahara ambayo imesemwa hapa, Mheshimiwa DS amesema we are the only county in 47 tumehakikisha tumeweka hiyo katika budget na wamepitisha, na hawa wangwana wengine wamepokea hiyo pesa katika payslip zao. Nimehakikisha kwamba Kisii kando na, unajua nilijidharau sana wakati ambassador wa Amerika alipokuja kwangu nyumbani hapa akiniambia, mbona hatujui Kisii? Kisii, why can't you make it to be in the map of this country in the world? Nikamwambia, I promised. We have been leading in everything except in corruption. Ile watu wanaongea oh, hapa itakuwa ni nyumbani. Daktari Bahati kuja. Huyu mama, wacha niseme hivi. This lady, daktari, yeye she's a specialist mambo ya kansa. Na unajua wengine wanapiganga kelele kule nje wakati nilisema kwamba nimeambiwa na daktari ambaye Ni mjuzi mambo ya kansa. Eti mama alikuwa analima kule Nyamira, matiti ikaanguka. Watu wakasema, wakapiga kelele kwa mtandao. Nilipomuuliza akasema, sikiza, kama kuna kidonda, the body inakataa anything ambayo haiwezi fanya nini, haiwezi oka katika mwili, kwa sababu ilikuwa imeharibika, inaanguka. Daktari at any given time ametoka UK. Nilikuwa nimeambia yeye daktari kwenda UK, amerudi. Aliniambia tafadhali, na ni maneno yake, ataweza kataa. Aliniambia, governor, wewe ndio unapatana na watu wengi, waambie wale watu wanafaa kujua kwamba kuna breast cancer inataka kuwa ni wanaume, sio kina mama. She told me that. Daktari, si uliniambia? Daktari alisema kwamba mtu ambaye anafaa kujua, nitapea yeye mic hapa atuambie, she'll speak about it. Mtu ambaye anataka kufaa ajue mambo ya kansa ni mwanaume, kwa sababu wewe ndio una, kwa sababu mama anashikanga matiti yake anadhania ni kawaida, lakini mwanaume ukilalia hiyo titi namna hii, ukipata kuna uvimbe ndio unamwambia hii ni nini leo imefanyika. We men, we are the first people to encourage our wives waende for screening. Daktari, salimia hawa watu kwa sababu I have a special pay hiyo mic. This lady na wengine wote wengine, I'll be recognizing you. Daktari, tusalimie.
Your Excellency, Deputy Governor, good afternoon. My fellow colleagues, wagonjwa ambao tuko hapa siku ya leo, habari yenu. Niko very passionate about breast cancer. We know that breast cancer ni number one leading cause of cancer in this country, and I believe it's something that can be prevented. Tunaona wagonjwa wengi na sababu zao za kuchelewa watakuambia, nilipoenda elezea watu familia, tulikuwa na vitu zingine za kufanya badala ya kuja hospitali. Other priorities that were competing. And therefore, to encourage people to come early to hospital, lazima kama familia tusikizane kuwa this is a problem that needs an attention. And that is where the role of the man in a family comes into play. Mzee akiamini mama asikii vizuri, si atamuencourage aende hospitali. Tukificha tukiwa na shida, mzee hawezi jua kuwa kuna shida nyumbani. Na hata hivyo, tukiongea juu la titi, titi lina functions mingi. Tuna mama hapa ambao wananyonyesha watoto, hiyo ni sababu ya titi. Pia titi is a sexual organ ambayo tunajua vizuri sana. Na kama una mpenzi wako, anaweza kawa mwanaume, pia anaweza kawa mwanamke. Nchi imebadilika, sivyo? Basi ni yule mpenzi wako pia, kama ni anaitumia kama sexual organ, pia anaweza kugundua kuwa kuna shida, sivyo? Nina wagonjwa ambao wamekuja wakaniambia, mpenzi wangu aliniambia kuna uvimbe fulani katika titi ambayo sikusikia mara ya mwisho tulipoonana, kuna shida gani? Na wewe ukijishika unagundua kuwa kuna shida. Na hivyo ndivyo His Excellency is referring to. I also believe because he has access to a lot of people, he'll be the best person to help us increase awareness about cancer and early prevention. So I encourage you, Your Excellency, every time you get a chance, encourage people to examine themselves and present early for screening.
To continue.
Thank you.
Thank you. Pigia huyo daktari makofi. Unajua sikujua hiyo ya kwanza, unajua titi na kunyonyesha. Unajua sasa learning is a continuous what? Process. Daktari, asante kwamba kuna kunyonyesha pia titi ni la mapenzi. Ukishika mtu titi mapenzi inafanya nini? Daktari asante. This is very good. And I'll continue. As a governor, I'll be doing all these things. And I can tell you, among the few doctors in the country ambao are at the level of Dr. Bahati ni wachache sana. People are coming from all over to see Dr. Bahati hapa. Kwa hivyo nimeona madaktari wengi. I'll make this place for sure Center of excellence. Hiyo you can take to the bank. Nataka kwamba mtu anatoka Nairobi anakuja kutibiwa hapa, sio sisi kwenda Nairobi, kwa sababu my doctors, my nurses, clinicians, nitaamua leo, nimeamua leo, will be awarding the best performing staff just to encourage them. Leo nitafanya tu kwa ujumla, nitapeana, I'll appreciate you guys. Na wote katika hospitali zetu level 1, level 2, level 3, level 4, I'll purpose to make sure kwamba kazi imefanyika na imefanyika kwa uzuri. Kwa hivyo wananchi watukufu, msiwe na wasiwasi. Bahati mbaya ambaye yule atalala mbele yetu, tutashukuru Mola. Kama tutakuwa na nyinyi miaka yote, tunashukuru Mola. Kwa hivyo na Rome, tunasema Rome haikujengwa kwa siku moja, tunaijenga Kisii yetu. Nataka niseme haya kwamba leo nimeona laundry iko pale. Najua nilikuwa nakuja napata watu wameosha nguo zimeanikwa pale kwa jua, zingine wakati wa mvua zikauki. Nikasema lazima tupate mashini za kuosha nguo kubwa 100 kgs, mashini mbili ziko pale. Nguo zikitoka hapo kuna dryer. Nimeona wameweka boiler pale kwa sababu ya steam. Baada ya kukausha, hatuhitaji jua sasa, ile mashine inakausha. Baadaye wanatoa pale wanaweka kwa mashini kubwa ya kupiga basi. Hayo ni you need to see it. Iko pale. Baada ya ironing hakuna mtu anakunja, mashini inakunja, inatokea pande ile. That's what I've seen, si ndio? That's what is happening there. Madaktari, pata nafasi uangalie. Raundi hakuna mambo ya kwenda kuosha na mkono. Now we are going to do this for all our facilities. Kwamba zikikuja kama for example ni Kenyenya, within an hour zimeoshwa, zimekaushwa, zimepigwa basi, zimekunjwa, gari inapeleka Kenyenya. Kama ni Masimba inapeleka Masimba, kama ni Nduru, kama ni Marani, kama ni Nyamache, Ogembo, kila mahali. Tumesema raundi hii lazima tufanye vile watu wengine wanafanya kule nje. Kwa hivyo wale wamepewa hiyo kazi, tafadhali msizembee kwa kazi, na nimeamua I'll be having a temporary office in the facility here to see kazi vile inavyoendelea. Tunasikizana? Hii mambo ya watu wanakuja Acha ni kwa sababu ile ofisi ya kule barabarani kuna kelele nyingi sana, ile ile ya kwangu kule, kabla ile ingine haijatengenezwa. I'm making sure kwamba I have a temporary office in this facility. Kwa hivyo at any given time nitakuwa kwa ward, nitakuwa kwa ofisi. Kwa hivyo hii story nyingine watu walikuwa, oh, unakuja unafanya madakika 2 unakimbia kwa private, hiyo biashara hakuna. You must work your 40 hours in a week. Kwa hivyo madaktari msione, change plans inabadilishwa na change. Change defeats plans. Kwa hivyo hiyo nimeamua na Dr. Matiko, ama ni hapa juu ama kokote utanitafutia ofisi ikuwe furnished na Peter, ndiposa nione hata kama waziri yuko kazini wakati nataka, hata wakati natoka hapo usiku, because I've been having meetings nyingi kwangu, I'll be having most of the meetings hapa KTRH kwa hii hall iko hapa. Tuone kama tunahakikisha tunafanya, sio kwa ubaya ama mtaki nikuje. Nikija wakati mwingine nikikasirika naambia kuja tukule na nyinyi dina hapa chini, si namna hiyo? Kwa hivyo niko na nyinyi hapa bamba kwa bamba. Kwa hivyo nataka nishukuru, nimeona pale ICU the 12 new machines. Hata yule jamaa amekuja, yule anasimamia ICU amenielezea, where is he? Come.
This gentleman was passionate. Alikuwa amevalia, sikuwa nimeona, unajua alikuwa amevalia nguo za ICU. Hebu pe mic. Kuja ndugu yangu pande hii. Huyu muungwana amenielezea pale, unajua mimi sasa I'm just an amateur in these things. Yeye ameelezea. Hebu nielezee mambo ya ICU kwa sababu nimeona ICU yote inafanya kazi. Alafu kuna mtu anapiga kelele kwa redio, oh, ICU haifanyi. Si agonjeke akuje. Si ndio? Tuweke yeye kwa ICU, tuhakikisha amepona, asikufe. Tuhakikisha amepona ndio aende atoe ushuhuda. Daktari, just tell me what is in the ICU.
Okay, ICU will procure 12 vents that are functional. So we have ICU 9 beds as I speak today. Tuko na 5 patients, 3 on mechanical ventilation. So we have the other 3 beds on the other side. Tomorrow tunaanza neurosurgery camp. Nime preserve for that surgery. So it's actually working. The renovations zilifanywa, we are good to go. The suction machines zenye tulikuwa tunalia kila siku ziko mpya 12. So I can run 9 beds at the same time. Na if one machine fails, niko na 3 extra if in case of any emergency. Thank you, Governor, for that.
Thank you. Huyo ni daktari anapatikana kule kwa ICU. There are good people there. Thank you. Thank you. Kwa hivyo ICU, HDU yote nimeona inafanya kazi, I'm happy. Nimeona those nurse in charge of the wards. Nimeona vitanda zote zimebadilishwa. Tumeenda one of the wards ile tumepata yule mzee ananiambia, akashuka kutoka juu akasema hii ninapandisha, angalia governor vile inapanda. See, which ward was that? Male ward. Hapa. Ameshuka kutoka kwa kitanda akaniambia angalia governor vile inapanda, na akashukisha, ndiye akarudi tena akalala. Nikaongea na mama mmoja pale, Dr. Matiko, uliniambia nini? Mama amefanya nini? By just huyo mama alifurahia mpaka akatoka kwa kitanda akasema, daktari akaniambia wewe umefanya mtu amepona hata kabla hajadungwa sindano. I want to ask the admin of the facility, tafadhali, you must make sure tuko na people who do communication. Inaitwa communication ama inaitwa what is it? Yeah, mtu anaongelesha watu kama hawa kina mama tumepata hapa wanalia. Counseling, more of counseling, kuongelesha, kwa sababu mama akija akielezewa anaambiwa kwamba utapigwa x-ray, akipigwa moja anaambiwa ni moja, nyingine wamekataa kunipiga. So that there is somebody who explains. Na hao wote pesa iko, nimehakikisha nimekanyaga mfereji yote, pesa iko. Sawa, daktari. Nikubalie niseme hivi, tunatarajia kwamba tutakuwa na kitu inaitwa liquid oxygen plant ya 10,000 liters hapa. Vile vile nimeamua kwamba nitahakikisha hospitali iko na plant mbili za oxygen mpya kwa sababu zile zingine zimezeeka. Vile amesema this week tomorrow tuko na mambo ya surgery. Surgery ya nini daktari? Neurosurgeon. Wengi wanakuja kutoka Nairobi, watafanya mambo ya surgeries hapa kwetu. Ndiposa zile 3 beds pia zimeachwa kule ICU. Mwezi uliopita nilikuwa na marafiki wangu kutoka Japan, Canada na which country was that? Sweden na India. Walikuja, nilikuwa Nairobi. Walipofika tukapata tulikuwa na shida kidogo kwamba walikuwa wafanye surgeries za ubongo kwa sababu they were specialist, lakini kukawa na wasiwasi kwamba wakifanya, wasipowacha mtu wa kuwalinda, inawezekana mtu afe na stories zianze. Nafuatilia na wangwana Professor Hiroshi from Japan. He will come, he's training a number of the doctors. Now I'm sure in this region will be the first one doing the brain surgery, the heart surgery, not brain. Kwa hivyo Hiyo ni zile vitu kidogo mkiona siko around, nimeenda kusafiri, siendi kujipendekeza kwa mtu yoyote ama siendi kwa shughuli zangu. Nimeenda kufanya kazi. Nikienda kidogo, nikiacha tauni hapa, nasikia watu wamepita wametusi mimi. Naambia ninyi, baba yangu aliniambia ukitusi mimi hapa haiwezi jiandika. Akaniambia wafanya kazi, na mimi vile mlinipa kura nitawafanyia kazi kwa mapenzi ya Mungu. Mwisho, najua kwamba tunafaa kubomoa hizi manyumba zote hapa, tujengee madaktari ambao nyumba zao hapa. Kwa hivyo nikipata pesa, I'm bringing down all these things, nijenge nyumba nzuri tu. Wale madaktari ambao wako hapa, wengine wasiishi nje, waishi ndani hapa, tuhakikishe kwamba kazi inafanyika. Hiyo tu ndio nitaweza fanyia madaktari wangu. Mnikubalie nimalize kwa kusema hapa tuko na X-ray ama CT scan. Tulikuwa na ya 68 slice, sasa tuko na CT scan ya 128 slice. Ultrasound machine tumeleta iko, na digital X-ray system pia imewekwa. Nimeona walkways zinatengenezwa. Tafadhali yule anatengeneza hakikisha ngome imetengenezwa. MCH, Dr. Matiko amelia kutoka tuanze. Daktari, nataka nikuhakikishie kwamba nilikuwa nataka ni move watu kule, lakini nikapata yule contractor anaendelea kutengeneza first floor na second floor. Nataka kwamba iwekwe hiyo epoxy ndiposa vumbi isikuje chini. Mungu akipenda, mwezi ujao wa 5 I'll be moving all the mothers kutoka the main facility waende kule kwa new MCH facility. Ukienda kaunti zingine, country zingine kule nje, hata bibi yako akiwa anazaa, kama ni ward ya kina mama huwezi ingia mwanaume, kwa sababu vile psychology iko, wanaume hata kama ni mama mwenda wazimu, as long as yuko uji, akili kuna waya ambayo ina drop. Kuna waya unapata inafanya nini? Inaanguka. That's why we encourage the but madaktari unajua wao wamefundishwa. Madaktari wamefundishwa, wameona kama ni kifo, wameona kama ni nini, wameona. Kwa hivyo they are experienced. But we want to say this, we are going to bring dignity to our patients because they are my people that I am serving. Kwa hayo mengi leo sikutaka kuongea sana, lakini madaktari wangu nataka niwashukuru sana. And I want to say this, usiwe na shida yoyote. Mambo ya dawa, HMS system, najua kwamba tunafanya mambo ya SHA ndio iko na shida kidogo, lakini tunashughulikia. SHA imelipa, inaendelea kutulipa hata kama there is rejection, especially team ile inafanya mambo ya SHA. Kuna kaunti zingine ambazo SHA inafanya 100%, there is no rejection. Nataka niseme hivi, mkifanya kazi nzuri pia nataka kuweka reward, badala ya sisi kupoteza pesa nyingi kwa sababu ya rejections. Afadhali nitengeneze pesa kidogo nikupee, uhakikishe kwamba any requisition inafanywa vizuri, ndiposa pesa irudi katika hospitali. Kwa hivyo the SHA claimer system lazima Dr. Matiko uhakikishe inafanyika vizuri. Niwachie hapo, niwaulize nyote, acha nione. Wacha niongee kabla sijamaliza. Mambo ya MCH kule chini. Maendeleo ni mengi tumefanya, lakini wacha niongee mambo ya MCH. Waziri Nyakweba, nataka nishukuru wewe kidogo. Najua kwamba wewe ni kama mwanasiasa kidogo. Kwa kazi mzuri umesimamia hospitali.
Hata kama kuna ukora moja, mbili, tatu, nitahakikisha nimefunga. Na unajua mimi, hata kama wewe ni rafiki yangu, ukifanya makosa, urafiki yangu inafanya nini? Inaisha hapo. Kwa sababu keti. Kwa sababu I'm the governor. There is no another authority. If I abet a crime in any manner, in any magnitude, itakuwa imeharibu. Kwa hivyo kama nimepeana instruction, tafadhali ifanyike namna hiyo. Hawa watu wanatarajia mtu akija hospitalini apone, aende nyumbani akiwa mzima. Kwa hivyo nitawauliza wafanyakazi wangu wote, na mimi nikiwa mfanyakazi mkubwa wa wananchi, wacha tufanye kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. My deputy, nataka nikuulize tafadhali, kuna shughuli ambazo tumekubaliana lazima zifanyike. Zile cases nimesema pale niletewe, nijue how they have been handled. Dr. Not Rotich, you know, Rotich is common in my Koril. Daktari, kwa sababu wewe unasaidiana na Ambane, si ndio? You are the admin. Hakikisha kwamba kazi imefanyika. Koril, umekuwa hapa kwa muda nyingi, si ndio? Wewe ni mchapa kazi. Naomba kwamba kazi ifanyike, tuhakikishe kwamba you have fixed the facility because everything will come back to you as the admin. Kwa hayo mengi leo nataka nikule lunch pamoja.
Nini hiyo?
Oh yeah. Yeah, thank you. Amenikumbusha mambo ya lab. Kuna huyu jamaa anaitwa, huyu jamaa alikuja hapa mbele anaitwa nani? Marialia. Marialia, najua kuja hapa. Huyu mtu
Anasema
ni supporter wangu sana.
imekatika, imekatika.
He is in charge of the lab, kuja hapa. Is a unionist, ni muungwana sana na hafi moyo. Hata wakati sijafanya promotion, sikupea yeye promotion, hakufa moyo. Nataka niseme kwa lab, I'm digitizing digitization of all labs in the county, not only this. Mashine ambayo tunaleta mashine inawekwa, any test run ita record how many tests zimeruniwa. Hii biashara kwamba mtu ametoa samples kule nje wanakuja wana run wanapeleka, hiyo itakuwa thing of the past. Kwa hivyo prepare your team. Sitaki kuvuta mtu kazi tafadhali. Kwamba the machines we are procuring now, we are not going to accept those hizo za manual. Kama ni 10 zimefanyika, ndiposa tunajua kwamba reagent zimetumika ni hizi. Because in reagent nimeona wizi mkubwa sana. Mtu is not supplying correct amount of reagent. Sasa unauliza, hii reagent kama ingekuwa inauzwa, singekuwa imerudisha pesa. Kwa hivyo we are going to make sure it's digitized properly for the lab. Kwa hivyo my brother, make sure hiyo timu yako yote, si ndio? Asante ndugu. Huyu ni mtu wangu sana. Huyu ni mtu wangu amesimama na mimi kutoka kampeni mpaka sasa. Kwa hivyo for the lab, be less assured kwamba kazi itafanyika. Kuna mashini moja tuliona na sijui Nyakwebo ulikuwa na Dr. Marita. Mashini moja inawekwa hivi, ukiweka blood ndani inatoa 40 results za magonjwa zote. It's not there in the country. It's not there anywhere in the country, but I'm thinking kwa sababu ni pesa nyingi, nataka nione kama watasaidia mimi, itakuja. Watu wafundishwe so that ukitoa blood, as long as daktari amesema, hata the other information ambayo hujapeana, the machine gives it out. Si uliona? Yeah. Tuliona. Kwa hivyo hiyo mashine pia tukinunua, tutakuwa tumemalizana mambo mengi. Na madaktari nataka niwaulize tafadhali. Badala ni jana niliambiwa kuna madaktari wanakuanga kwa theater. Si nani tulikuwa na yeye Kenyenya? Si walisema daktari? Yeah, theater. Wacha niulize, wewe daktari mzima utawezaje katika theater?
Na unajua mtu ambaye ametengeneza kile kitu ya aviator atengenezi afanye hasara, si ndio? Tafadhali don't waste your money. Wewe daktari mzima, that time, kwa sababu instead of you being in the aviator, hiyo gambling, be through doing the works of research. Kwa hivyo wacha niachie hapo, kwa sababu najua kwamba watu wamehisi njaa. Niwashukuru nyote wagonjwa. Mogogete maithe nekeswa nataka nkwane, lakini bono tiga nkwane. Mogogete mokoenda nka nkwaneria abasacha baino abang'ina, momobatebi ng'a nimbanchete abasacha nomore. Mokoenda nka nkwaneria abakungu baino, batebi gavana nabanchete. Ngosaba ng'a naende moirana gocha mobwene. Mogwancha boigo? Amariogo tari bitamutamu na amabe, enye gekonyarekana amariogo tonywa kagichore buya ekoba boronge. Igo ng'a kimokoenda nka ntagete mba rero na ntagete mbabwatoke mwasherekee esuguku ya Easter. Ekiagera bono mweichoretie espace maiga barwaire baiya mbari gosoa. Manya ng'a rero ebill yaino eyere na release nkoba release gochinka eyere egovernment egwakana ne chimilioni 2 chibesa chiaino echire togwakana tokobaakanera. Igo kimokogenda mogende buya, Nyasaye abaseseni. Naende nabo ndaboria abanto bane kera muri bange babarige nonya na efare yogoika iga. Tekoba buya igo? Ee, ochiere nyomba bono ki nakoire eduve aye bono gokorarera mokao kwaramosuna ng'a eye neyang'era. Tari boigo? Ee, bono igo bono mogende buya, Nyasaye abaseseni. Naende bari motarabwate ekura mobwate ekura, toibange togende gochi motu. Amang'ana ya amabere natebete amabere ekiara nyagitari mwarenge natebete ng'a amabere goika omotinyo nane nkoenana nde amabere ase abana baino ba standard eyemo na standard ibere. Standard ibere, that's it, isn't it? Oh, grade 1, grade 2. Ekiara bono iga na ECD tokoenana. Chimashini ntwaretete chire 60. Ebirakita, chigari nchera chire chigocha chipara goika omotienyi gatano gochigati nabo okonyora chipara chionsi pi chigoeta Kagusii twachirosire. Naende ntori koenana birakita ebi ng'a bibere gochia econstituency, etotagete ebirakita ebi ebigosoa econstituency eyemo, ewiki eyemo biasokire korwa. Echi ne chibesa chiaino tari chionde. Chinyagitari chiri chianse na chiro chingo chirosinde chionsi Marani, Maate, Bogirango, Bomachoge, Nyaribari, Bobasi, Bonchari, chionsi noe Bogetutu chionsi nkoba chire boronge. Emochari eye bahati embe nabo gose nere eri mochari nere eri bahati embe nabo kero oyomo lazima akwe. We are candidates ye chimochari chiri. Mochari eri konyora rinachete yaye ngotioka mpaka iga rero ogende egari nabo okoragerera amari ntotagete toteme. Igo nengiyere eyamarani yansire gokora egasi, eyamarani ngokorera egasi, eyogembo ngokorere Nyamache nkorosigwere Kenyenya natebete Nyasaye kawancha nkonyebekera nde chibesa nere rosigwe na nduru nabo igo Masimba gose Gesusu. Ntigere gabu mutaete koragera Inwe rende mwaragera naende motagete koragera kabere. Bono inwe egento mogokora, ekero nkoba release, ntigare na abanto bane iga iga abanyagitari aba, barantebie amang'ana abere. Lakini bono ekero mogosoka, mokoenda gochia aria, ntagete moegwe etongore yaino gochia aria. Baria batari kwenyara, momoke make sure ng'a baria babunegete amagoro, chinasi nchire iga chikobakonya, isn't it? Igo ntagete ntigere iga abwo.